Somo inaitwa kujitoa kwenye kafara ya ukoo. Kujitoa kwenye kafara ama sadaka ya ukoo ama familia. Kujitoa kwenye kafara ama sadaka ya ukoo ama familia. Mara nyingi sana kuna matukio yaweza kutokea kwenye familia yenu ama ukoo wenu, matukio ya vifo ambavyo vya kushangaza, ama vifo vya kufatana ama kufanana. Kila ukoo huwa kuna matukio ya vifo ambayo yanakuwa si mema sana. Sikatai vifo vipo, baada ya kufa, baada ya kuzaliwa kuna kufa, lakini kuna watu ambao ama kuna koo ambazo ni lazima kila mwaka kafara ama sadaka itolewe. Pointi yangu ya kwanza hiyo, lazima kafara ama sadaka itolewe, ama kwa mjukuu ama kitukuu ama mtoto wa familia hiyo ama ukoo huo. Kila agano la ukoo lazima sadaka iwepo. Kwa lugha rahisi, wanatoa kafara, wanachinja ama wanaua. Hapo nifuate kwa makini sana, nifuate kwa makini sana. Wanaweza wakaua. Ndio maana kila ukoo ama familia ama kabila, taongelea tu ukoo, wanakuwa na aina ya mizimu, na hiyo mizimu inapenda kuabudiwa, inapenda kupewa. Kuna wengine wanaipaga pombe, wengine wanaichinjia mbuzi, lakini kuna mingine inataka kula watoto, inataka damu ya watoto. Ni roho ya mauti ambayo ipo kwenye familia ama kwenye ukoo. Lakini bahati mbaya wengine roho hii inapiga chochote ambacho nakifanya kinakufa, kinakufa. Ni roho ambayo imetoka kuanzia kwenye ardhi ya kwenu kijijini, imekufuata mpaka mjini, imekaa kwenye ardhi. Ukipanda hichi kinakufa, hichi kinakufa. Roho ya mauti inaua kuanzia mnyama mpaka mwanadamu. Ukipanda hata muhindi unakauka. Nifuate kwa makini sana sana. Kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 16 na kuanzia mstari wa 37, kuna koo zingine kila mzaliwa wa kwanza lazima hafe, ama awe chizi ama awe mjinga mjinga tu. Anaweza asife mwilini, lakini akawa mjinga mjinga, yupo tu nyumbani, ni kaka yenu ama dada, lakini yupo tu nyumbani, maisha yake haeleweki.
Ni mtoto ambaye mizimu imemchukua kama sadaka. Na hii sasa kwa mzazi, manake upende usipende, wao wanachukua. Wanaweza kuharibia mtoto, ama wanaangalia ni mtoto yupi mwenye neema kwenye familia ambaye anafaa ikapewa mizimu ama miungu. Mtoto gani mwenye akili sana ama mwenye nyota nzuri, naweza kuwa lango la familia, mzaliwa wa kwanza, ama anaweza kuwa hata watatu wanne kwenye familia ambaye anafaa kuwa sadaka. Nakumbuka mama moja siku moja kwa anamwombea, ilikuwa mimba ya kwanza. Wakati huo anapitia vita vikubwa sana, mimba anataka kutoka. Wakati anamwombea, mizimu ikaibuka ikasema, sisi kwenye nyumba hii, kwenye ukoo huu, kila mtoto wa kwanza, mimba ya kwanza huwa ni sadaka. Wengine biashara ya mtaji wa kwanza. Mizimu inataka. Kuna kitu Mungu anataka leo akimalize kabisa kwa jina la Yesu. Ukianza kitu kisife, uone matunda ya kile ambacho umekianzisha. Ukianza ndoa, ukijenga familia, isife. Mwanangu, ambacho hujui, 80% ya maisha yako unateswa na mizimu ama miungu ya nyumbani kwenu. Na hata kama mtu alikuchezea mjini, basi alitumia pia na mizimu ya kwenu kukushambulia. Ni kweli wa mjini hawakosekani huku, wenye wivu kwenye makazi, kwenye mitaa tunayoishi, lakini wana sehemu ndogo sana. Wapo, lakini rahisi sana kuwashinda hao. Ndio kuna mtu ambaye anakujua toka nitoke, anakujua asili yako, ama alikubeba, ama alikuwa mama mdogo, ama alikuwa mama wa kambo, ama alikuwa shangazi. Anakujua vizuri. Unapoanza kuinuka, anakuja kuua maisha yako, kwa sababu ana sehemu ya wewe. Hata kama ukisafiri kwenda nchi nyingine, yeye anajua, yeye anafahamu. Ukianza kufanya biashara, anajua, anakuja anaharibu. Ni mtu wa nyumbani kwenu, ana kazi ya kuua na kutoa kafara. Mungu anataka leo huyu ambaye anakuvizia, ukianza kitu anaharibu, au amepanga kutoa kafara, kuchukua, leo tunawaambia haiwezekani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Baba mmoja nilikuwa namuombea jana hapa, nilikwenda kwake pale chini, nikanamwombea, nikashangaa sana. Nikamwombea, fujo ikatokea sana kubwa, mizimu. Nikamwambia mchungaji, huyu hawezi kutoka hapa. Baba yake alikataa mkoba, huyu ndio kijana wake wa kwanza. Nafikiri Jumapili tutakuwa tuna ibada tofauti sana. Huyu atashuhudia vitu vingi sana. Wakati namuombea, ilikuwa vita vikubwa sana. Nikamrudisha. Ni baba wa familia.
Ambia mchungaji kule, babangu kule nimemwacha, dada yangu nimemwacha kule anateseka. Ni kweli nilikuwa mkubwa kwenye ukoo na watu wote wa ukoo wote tulikuwa tunawajua, hata ambaye anazaliwa leo tunajua kwamba kwenye ukoo wetu yeye ni wa Morogoro, kuna mtoto amezaliwa, na tuna kioo kipo cha kuangalia kwenye ukoo wetu, nani yuko wapi, anafanya nini, ana vitu vya ajabu akielezea. Tuna mengi ya kujifunza na kufanyia kazi. Lakini huku ilikuwa chochote akifanya kinaharibika, kinaharibika. Mizimu inasema huyu hawezi kufanya chochote mpaka arudi nyumbani Morogoro, akubali kuchukua mkoba. Yeye amekataa, babake alikimbia. Baba alikimbia, mkoba ukahamia kwa mtoto wake. Ndio maana anaposema vita hivi vya nyumbani, inaweza kuwa kaka yako ule ama ndugu yako anayeteseka, ni mamizimu ya kwenu yanamsumbua, yanamfanya awe mlevi tu, anapigwa na ulevi, ulevi tu, mpaka unawaza kaka yetu amekuwaje? Kumbe mkoba wa uganga au mizimu inampiga. Mwingine umaskini tu inapigwa na kwao, mamiungu yanampiga, make mababu wanampiga. Kuna watu wanateseka mjini hapa mpaka ukiona unaonea huruma, wanapigwa vifungo vya nyumbani kwenu. Kuna wakati unatamani kujenga familia nzuri yenye amani, lakini mizimu inakataa, miungu inakataa kwamba ukoo huu hamna aliyeolewa, ama tu kuna mtu kwenye ukoo wenu anakufuatilia, ana wivu na nyinyi kwenu. Kwa nini wamesoma? Kwa nini mama kazaa watoto wazuri? Anafuatilia, ana wivu. Unapata mchumba anakimbiza, pata kazi inakufa, anaharibu wa nyumbani. Ukisoma, tusome andiko hili kwanza, Zaburi ya 106 na mstari wa 37. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Neno dhabihu ni sadaka. Walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu, kuwa sadaka. Walitoa, walitoa. Kuna wakati kwenye kwenu kuna mtu anawatoa bila kumzuia, atawamaliza. Ana kazi ya kuwatoa kila mwaka, anatoa, na anapotoa yeye anainuka, anapotoa anaongeza mali, anapotoa wewe anaongeza utawala wake. Ana kazi ya kutoa, anaua. Labda nikwambie, katika ulimwengu wa roho ishike sana, sadaka inayouma ndio yenye nguvu. Sadaka inayokuuma ndio yenye matokeo. Sadaka inauma moyo ndio inaleta matokeo makubwa. Kama sadaka haikuumi, basi ulimwengu wa roho haijagusa. Ndio maana shetani na yeye Akitaka uinuke anakwambia namtaka mama yako. Si mtihani huo? Aseme jirani, aseme rafiki, namtaka mtoto wako. Utaumia, utawaza. Anakwambia chagua, ama ukose mali ama unipe mama yako. Si utaumia? Ndio hata Mungu na yeye anaambia Ibrahim, mtoe mwanao Isaka, mwanao wa pekee, mwanangu wa pekee, huyo mmoja namtaka awe kafara. Ndio kuongea neno sadaka unaipunguza nguvu. Kafara, nenda kachinje ambacho kinauma, kinauma moyo. Mungu ni hichi tu. Ndio sadaka yaweza kuwa ni ndogo, lakini kauma moyo. Mungu itu 500 na kwenda kununua unga ni ndogo, lakini ndio hiyo ilipo, inauma. Inapouma ile moyo, inagusa moyo, kuna vitu vinaachia ulimwengu wa roho. Hawa wakatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliotoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa unajisi. Walitoa. Sasa Roho wa Mungu na kitu ameniongezea nikwambie, haina za sadaka ama kafara. Haina kwanza, kuna sadaka iliyokufa, iliyochinjwa. Naweza mtu akauliwa ikawa sadaka ya kushika wengine. Mtu akauliwa akafa ghafla, ama ikatokea ajali, kaambia ndugu yako fulani kafariki ghafla ghafla. Kuwa makini sana kwenye ukoo wenu na misiba kuendana kuendana. Mtoto shangazi, mtoto wa mjomba, unaanza je, hatupungui. Maanake kuna mtu yupo yeye ana kazi ya kutoa, ana kazi ya kutoa, na anapotoa lazima kuna wengine watashuka na wengine watapanda. Anapotoa kuna wengine kwenye ukoo ama watoto wa mama mdogo ama wa mjomba watastawi, afu wengine watashuka. Ndio maana kuna wengine kwenu kwenye ukoo wamestawi, wengine wameshuka. Lakini ukoo mmoja mkikutana mwezi wa 12, wenzenu wana magari, wana maisha mazuri. Unawaza mbona sisi ni ukoo mmoja afu nyie mmesinyaa? Make inapotoa sadaka kokote, kuna wengine watashuka, watalia, na wengine watainuka. Sasa anayetoa kafara hile lazima atatamka maneno fulani, ama tumbo la mama fulani lishuke, ama tumbo la huyu mama liinuke. Anatamka kwa anatoa, anaongea kilugha, hawa wastawi, hawa wainuke, hawa wastawi, hawa wainuke, ili tumbo lishuke, ili ifanikiwe. Anakuwa anatamka huku anatoa. Mizimu inapokea maelekezo kwamba huyu ashuke, huyu apande.
Kwa kuwa sadaka imetolewa makafara kubwa ya damu ya mtu, ile sadaka inakuvuta unarudi nyuma. Aina ya pili ya kafara wanavyotoa, unaweza ukawa wewe ni kafara ya familia ama sadaka ya ukoo, ukaonekana unatembea unaishi, lakini ulimwengu wa roho umeshatolewa, huwezi kufanikiwa. Hao ndio wako wengi. Naonekana kabisa unatembea, wala sio chizi. Hiyo chizi ni aina nyingine kabisa. Mtu ni chizi kwenye nyumbani kwao, ama zezeta, ajitambui. Kumbe ulimwengu wa roho ni kafara. Nilikwenda familia moja kumwambia mama moja hivi, anamlea mtoto wa mdogo wake, mjukuu wa kwanza kwenye familia, hajitambui. Nikamwambia mama, mtoto amekuaje? Ambia mchungaji, hata mama yake ameshashindwa kumlea, nimemchukua mimi, ni kijana, shule hawezi kwenda. Tumekaa pale sebuleni, akaenda kwenye beseni la vyombo akaanza kukojoa. Nilikuwa napo familia bora, familia nzuri, lakini mjukuu wa kwanza ni kafara. Akanambia mchungaji, anaifanya yote haya ni mama yetu. Huyu anafahamu kabisa. Lakini unaishi ukiingia kwao ni jumba hilo, lakini kuna kafara ilitolewa. Kila aliyeinuka lazima kuna roho nyuma ilimsukuma ainuke. Hakuna aliyeinuka peke yake. Kama si Mungu, kama si maombi, basi mganga wa kienyeji. Dunia hii hakuna katikati kwamba mimi sina mganga, sina Yesu. Ilikuwa zamani, sio dunia hii ya saizi. Sasa aina ya pili hii, mtu anatembea lakini ni sadaka ya watu. Kwa kadri unavyoumia sana, hali ngumu, maisha magumu, naumwa sana, kule kuna mtu anastawi. Inaitwa ni kafara inayoishi. Bwana asifiwe. Ni kafara ama ni sadaka ya watu, lakini inatembea. Hata kama ndugu zako wana uwezo, hawezi kusaidia hela kutoa kimaisha. Maana ukifanikiwa tu wewe, wao wameshuka. Siku zote sadaka huwa haifanikiwi mpaka Mungu aingilie kati. Ukianza tu kuinuka kule wanajua, kwa sababu wewe ndio matokeo ya wao kufanikiwa, na wao wameitumia mizimu ya ukoo kufanikiwa. Ulimwengu leo ni ajabu sana. Unaweza kuwa uko hapa, kuna mtu yuko Mbeya, yuko Mwanza, ana maduka kupitia wewe, ndugu yako. Wanangu, swala ndugu kugeukana, yani usishangae, mchungaji ndugu yangu kabisa. Yani kubali na kukwambia. Nisikia mimi na kwa Bwana Yesu. Yaani kubali, uwe makini.
Kwenye koo zetu hizi kuna mengi yanaendelea. Huyo kijana anaambia yeye mzaliwa wa kwanza kwao, kuna mdogo wake wa nne kwenye familia, ana fedha kupita kawaida. Siku moja kijana akaniambia, baba, nikashika simu ya mdogo wangu nikasoma message ya maelekezo ya mganga. Mganga anamwambia kwamba sasa nataka tupandishe kwenye level nyingine ya mali ya utajiri, natakiwa mtoe mtu yoyote kwenye familia yenu, na ilifanye kabla mwaka hujaisha. Yaani kwa bahati kaka mtu kashika simu ya mdogo wake, si anamhofia, akakagua message, akuta ile message akaiforwardia kwake, akaiforward kwa ndugu zake wote ukoo mzima. Wakamwambia, wakamuita, wakamwambia, ukitokea msiba kwenye familia yetu tunakuua. Hebu waza mdogo mtu yuko tayari kumwaga damu ili ashike fedha. Mdogo mtu, kuna watu wako tayari kwa lolote. Ule ndugu kama zamani, ndugu zangu, dada yangu, kaka yangu, mtoto wa mjomba, wa shangazi, ilikuwa zamani. Zamani kabisa mtu anachukua watoto wako, nendeni likizo kwa mjomba wenu, kwa shangazi yenu, wanakaa likizo huko kijijini mpaka unasahau. Na wanakuja wakiwa wazima. Sasa hizo wapeleke uone. Kwanza unaogopa. Wanadamu wamebadilika. Kila mtu anamtazama mwenzake, kafanikiwaje? Ule ubinadamu kama wa zamani, ule upendo wa kwanza umekimbia, ule upendo wa familia, ule upendo wa ndugu umepotea saizi. Sasa kuna mtu ambaye anatembea, anaishi. Nataka leo Mungu akufungue kifungo hicho. Mshike mtoto huyo, asilie kabisa. Kuna kitu na kitafuta ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatembea lakini ni mali ya watu, ni mbuzi ya watu, na umefungwa kamba kwamba huyu asivuke hapa, maisha yako hayavuki. Tamani kuvuka, anasema huyu akivuka tu amefanikiwa. Na Mungu anasema ili uinuke lazima kuna watu lazima washuke. Wakianza kushuka wewe utainuka. Sasa hii ni sadaka ama kafara ya familia ama ukoo ambayo inatembea, inaishi. Ni mtu, ni kaka mlevi, ndio maisha yake yalivyo. Mlevi anapolewa sana, kule watu wanafurahia kwenye ukoo. Au mwingine azai, kafungwa, kizazi chake ndio kafara, hawezi kuzaa. Yaani tumbo limetolewa kuwa sadaka, kizazi. Mwingine mgonjwa. Tuna mtu mmoja ana kidonda kina miaka 11. Huu ni mwaka wa 15. Sio 11. Huu mwaka wa 15. Na kidonda kwenye mguu wake. Sio kansa. Kinapona, kinapona, kinafunga, inabakia kidogo katundu. Asema mchungaji, nimeanza kupona sasa. Kuna ndoto akiota tu kinafunguka tena.
Kimemtesa miaka. Siku moja nikamwombea, kumwekea mkono, wanaongea watu ambao hata ya kutegemea. Wanaongea, mchungaji, huu mguu ni utajiri wetu sisi. Haya maumivu unapitia, huu usawa unaotoka hapa, sisi ndio utajiri. Mwache ateseke. Maumivu ya mtu yana siri kubwa sana. Ndio maana maumivu ya Yesu kwetu ilikuwa ni ushindi. Bila misumari, bila mijeredi, bila taji ya miiba, bila kutemewa mate, bila Yesu kulia msalabani, ule uchungu, wokovu usingepatikana. Yale maumivu ya Yesu msalabani, akalia kwa uchungu, Baba yangu, Baba yangu, mbona unaniacha? Wakamchoma mkuki ubavuni, damu ikatoka na maji. Wakampiga misumari kwenye miguu yake, akavaa taji ya miiba. Halikuwa na kosa. Mungu aliruhusu apitie maumivu makali ili maumivu yalete ushindi. Ndio na wokovu kupatikana ndani ya maumivu makali mno. Kuna wakati tunapitia shida kubwa sana, maumivu ya familia. Kuna mtu kwenye ukoo anafurahia, na ukitaka ugombane na watu wengine kwenye ndugu zako ama kwenye ukoo, wasikie umeanza kufanikiwa. Kwanza wataulizana, katoka, kaanza kujenga nyumba, kafungua biashara, amechoropoka kwenye kifungo hichi. Ama kuna mtu mwingine anavuna kwenye familia ama kwenye ukoo, anaua, anachukua, alafu anahifadhi nyumbani kwake, anatunza misukule kwake, wanamuitia wateja, wanamuitia mali. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na binti moja siku moja hapa, ni binti wa Morogoro. Yeye na babake ni paka na panya. Babake alipewa agano moja la ajabu sana, akaambiwa tembea na binti yako ili utajiri uongezeke. Unaelewa eh? Yaani baba afanye uzinzi na mwanawe wa kumzaa. Sasa binti kumwambia mama yake anashindwa, mama hawezi kumuelewa. Amevumilia nyumbani we. Baba anavizia, mama akiondoka, baba anakuja chumbani. Wanasukumana, binti anakimbia nje. Amwambie nani? Kwenye familia nani atakayemuelewa? Mama hawezi kumuelewa. Kaka zake hawezi kumuelewa. Hamuelewi. Baba anataka mali. Baba anataka fedha. Sasa ile nyumba kuna chumba kimoja ambacho hakuna mtu anaingia mle ndani. Ile binti siku moja anafanya usafi, baba ameondoka. Akachungulia ndani. Akaona, anaambia nikaona jogoo kuku. Ambayo kuku mchungaji watoki nje. Miaka yote imo mle ndani. Nikaambia yule sio kuku. Nikamuuliza, kwenu ushotokea msiba? Kaambia ndio, mdogo wangu alifariki ghafla. Nikaambia yule kwenye kile chumba ndio mdogo wako. Zile mali ambazo ziko kwenu huyo ndo amezivuta. Yule kuku akitoroka ama akifa, mali zimeondoka. Baba siku moja aligundua kwamba binti ameanza kujua siri za kwake. Ilikuwa vita vikubwa sana mpaka binti alikimbia nyumbani. Nyumba ikawa chungu.
Kwani baba anataka mali. Kuna wakati baba mdogo anataka utajiri, anaangalia kwenye ukoo wao, anachukua yote, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa dada. Yeye anataka utajiri, anataka heshima. Angalia damu yangu hii, angalia ndugu yangu hii, habari ya undugu najua wewe. Yeye anataka aheshimike. Mwingine anawazimisha nyinyi, tumbo la mamako anaizimisha, alafu mwingine anawainua. Bwana Yesu asifiwe. Utaka kushika fedha, anazuia kwamba huyu apate tu hela ya kula, hela ya kula apate, lakini si ya mafanikio. Hela ya kula apate, lakini sio kujenga nyumba nzuri. Ni sadaka ama kafara inayotembea. Wanangu, unaweza ukatolewa huku unaishi, ama tu unaishi lakini akili yako haipo. Yaani hata ukitembea mbona hii kweli nipo kweli, lakini mtu mwingine hawezi kujua. Wewe ukajua hapana, sio mimi. Namna kutoka peke yako huwezi, mpaka atokee mtu mwenye nguvu akusaidie. Wamefunga akili, ujitambui kabisa. Yaani wewe unaishi tu jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, ndio maisha yako. Zile akili za kutafuta, hii akili ya mafanikio wameifunga kabisa. Kwa nini? Sadaka inayotembea haiwezi kufanikiwa. Kafara inayotembea haiwezi kujenga, haiwezi kufanikiwa. Wanaitumia nyota yako, ama mtoto wako anatumiwa. Kuna mtu jioni ya leo Mungu anakwenda kumfungua. Kuna mtu ana mali kupitia nyinyi, amewatoa sasa inatosha, amewanyang'anya sasa inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuteseka sasa inatosha. Chochote ambacho kimesababisha mtu mwingine ainuke kwenye familia yenu ama kwenye ukoo wenu ambacho ni cha kwako, leo Mungu anakurudishia kwa jina la Yesu. Na kama ulitolewa kafara, walikutoa kama sadaka, sadaka ya familia, sadaka ya ukoo, huyu asifanikiwe. Huyu anatakiwa awe mganga wa kienyeji, huyu anatakiwa awe mchawi, huyu anatakiwa kuolewa, huyu anatakiwa arudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na dada mmoja nilikuwa namwombea Kigoma, yeye ni mtu wa Bukoba. Kana muombea kwa habari ya kuolewa na miaka kama 37, 38. Nikimwombea mizimu inainuka inasema huyu ni Mtwale, huyu ni Mtwale, huyu ni wa nyumbani, anatakiwa arudi nyumbani, angalie familia. Huyu anatakiwa arudi nyumbani, arudi Bukoba. Huyu sio wa kuolewa, huyu ni wa nyumbani, kuzaa zae lakini nyumbani. Mizimu inasema hivyo kwamba huyu ni wa nyumbani. Angalia sana shida ya watoto wako, wafuatilie sana. Kuna wakati wanateswa na mizimu ya nyumbani kwenu, ama kuna mtu anayewatesa kwenye familia yenu.
Fuatilia sana, waombee sana. Waombee sana kwamba wanangu hawezi kuwa kafara, hawezi kufa. Omba sana. Mwingine kwenye ukoo ushangaa tu, labda babu anaumwa au bibi anaugua, anaugua, anaugua kabisa, anamwambia bibi amezidiwa, ama shangazi amezidiwa kabisa, amezidiwa akufa kesho. Nashangaa tu msiba umetokea, mtoto wa mdogo amefariki, kule anapona. Yaani akitoka tu huyu anainuka. Amezidiwa sana, anaumwa, yaani yuko hoi kabisa jamani, yaani yuko jamani, mjiandae. Baba mdogo yuko hoi, mama yuko hoi, bibi yuko hoi, ama fulani amezidiwa. Unasema msiba umetokea, fulani kafiwa na mtoto wake, dada yetu wa wapi? Wasongea kule, ashangaa, jamani, kapata nafuu, ameshapona. Akitoa kafara yeye anainuka. Ndio maana kuweni makini sana. Kuna wakati unaombewa sana wachungaji, kumbe ni kafara ya familia, ni kafara ya mtu, kafara ya mjomba, ya baba mdogo. Amekutoa, anakutumia, anaitumia nyota yako, ama mdogo wako, ama kaka yako amekuuza, amekutoa. Kaka yangu huyu, mdogo wangu, bwana, mimi niko tayari bwana. Nataka mali, nataka heshima. Leo unateseka na maisha, nawaza Mungu inakuaje? Inakuaje? Kumbe nafsi yako ya mafanikio, kuna mtu umemuinua yuko juu. Nafsi yako ya huduma, nafsi ya utajiri, nafsi ya kibali mbele za watu, nafsi yako ambayo ingefanya uinuke juu, kuna mtu ameifunga, ndio inamuinua. Wewe unainama, unanyong'onyea na maisha, yeye anapanda kwenye mgongo wako, anastawi na nyumba yake. Ukiomba mtaji, nikupa nyingi sana, 50,000, 20,000. Hawezi kukutoa kimaisha. Kukutoa kimaisha hawezi kutoa. Mungu anasema hivi, nikwambie, kuna fumbo kubwa limejificha kwa habari ya maisha yako. Mungu anataka ile fumbo alifumbue. Kuna siri kubwa imejificha kwa habari ya maisha yako tangu umezaliwa. Sio leo tu, tangu umezaliwa. Kuna siri kubwa sana imejificha kuhusu wewe. Na leo laiti kama usingeguswa, leo ungekuwa mbali sana. Sijakuwa hivi leo. Kuna watu waliona neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kuna mtu alimfuata mganga wa kienyeji. Mganga akamwambia, nipe majina ya familia yenu. Akapewa majina ya familia nzima na la kwako likiwemo. Ifuate kwa makini sana. Majina ya ukoo wote na lako lilikuwemo. Ukaonekana wewe ndio unaweza ukainua, ukamuinua. Mganga alipiga manyanga, akaangalia nani mwenye nyota nzuri inaweza ikahamishwa kutoka hapa ikaja hapa. Ukaonekana wewe unaweza kabisa. Walichofanya kwa mganga, mganga aichukue ile nyota yako, mafanikio yako, uko hapa, wakayahamisha.
Ukawa sadaka ya kuinua wengine, ukawa sadaka ama kwenye ukoo ama kwenye familia. Leo unapambana na maisha sana, lakini ndugu zako kwenye familia ama kwenye ukoo wanajua kinachoendelea, wanajua, wanajua, ama anawatesa wanajua. Kama familia ina upendo vizuri, aliyoko chini huwa wenzako wanamuinua. Jamani, si kweli? Mdogo wetu, wewe bado hujapata kazi, hauna biashara, chukua mtaji, twende wote, familia nzima, asibaki hata mmoja, asibaki nyuma hata nini. Twendeni tufanikiwe, ni heshima ya familia. Twendeni na nyie mjenge, muishi vizuri. Leo kwenye familia 10 ni familia hizi 2 ama 3, kwamba na wewe uinuke sasa. Kuna siri kubwa imejificha kwa habari ya maisha yako. Kuna fumbo la rohoni ambalo Mungu leo ataniongoza na atalifumbua fumbo hilo. Hilo fumbo litafumbuliwa leo, na kila ubaya ambao ulifanyiwa na mtu yeyote leo utakwenda kukuachia katika jina la Yesu. Na kama wewe ndio kafara inayotembea leo, sasa tunakataa. Mimi sio sadaka ya familia. Utakataa kabisa, mimi sio sadaka nini? Nakataa kuinua wengine. Mimi sio kafara. Lazima na mimi nijenge nyumba, niwe na maisha mazuri. Kokote ambako natumiwa na mtu yoyote, leo nakataa. Nataka niaishi maisha yangu. Nataka niwe mimi. Kama akili yangu inatumiwa, au mikono yangu inatumiwa, ama nyota yangu inatumiwa, leo nataka niwe mimi. Nakataa kutumiwa na mtu yoyote kwenye ukoo wetu, ama rafiki yangu wa karibu, ama kaka yangu au mdogo wangu, mtu yoyote ambaye amenifanya kuwa sadaka yake, leo najitoa kwake. Ukiomba hivyo vizuri, usiku utaota ndoto. Kuna kitu Mungu atakuonesha. Ama utashangaa asubuhi anakupigia simu, ama usiku, alo mdogo wangu, kakaangu, ndugu yangu, unaendeleaje saizi? Wewe tulia tu. Wanangu, Mungu yupo kazini. Mungu yupo kazini. Mimi nafahamu vita ambavyo unavyo. Mungu anataka akutoe uende kwenye hatima yako. Nakataa kuwa sadaka ya ukoo. Nakataa. Hebu kila mmoja afumbe macho yake pale aliko. Fumba macho yako. Hii utakataa, wanangu hawatakuwa kafara. Nakataa mwanangu kutolewa. Nakataa uzao wangu kutolewa. Nakataa mzaliwa wangu wa kwanza kuwa kafara ya ukoo. Hasa lango la familia, mzaliwa wa kwanza. Fumba tu macho yako pale uliko. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa neno lako la leo. Roho Mtakatifu, ninakuomba tena kwa jina la Yesu, naomba unifungue kwa jina la Yesu. Kama nimetolewa sadaka ya kuinua wengine, Bwana Yesu, leo naomba unifungue. Kama nyota yangu inatumika na mtu yoyote kwenye ukoo wetu ama familia yetu, leo aiachilie nyota yangu ya mafanikio, nyota ya akili, nyota ya kibali. Roho Mtakatifu, na kuomba leo kwa jina la Yesu, naomba unifungue kila kifungo nilichofungwa na ndugu wa karibu ndani ya familia ama ndani ya ukoo wetu. Roho Mtakatifu, ninakuomba kwa jina la Yesu, naomba unifungue, naomba unifungue kwa damu ya Yesu. Leo mimi nakataa kuwa kafara ya familia ama ya ukoo wetu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninajitenga, ninajitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Watoto wangu hawezi kuwa sadaka ya ukoo au familia. Kwa damu ya Yesu ninawatenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie, naomba unifungue kwenye chanzo cha shida yangu. Roho Mtakatifu, naomba leo nenda kwenye chanzo cha mateso yangu. Roho Mtakatifu, naomba kila mmoja asimame, afu utulivu watoto uwepo. Mungu anataka kwenda kwenye chanzo, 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 kwenye chanzo, kwenye kiini. Inua mikono yako juu. Wewe ndio utamruhusu Roho Mtakatifu aende kwenye chanzo. Fungua moyo wako. Ama maneno ni ya thamani sana ukiyatamka kutoka ndani ya moyo wako. Korabashanda la mako. Roho Mtakatifu, Roho wa Baba. Sema, Roho Mtakatifu, ninakuomba kwa jina la Yesu, nenda kwenye chanzo cha mateso ninayopitia. Roho Mtakatifu, nenda kwenye chanzo cha mateso ya familia yangu. Roho Mtakatifu, nakuomba leo, kiharibu chanzo, kiharibu chanzo, kiangamize chanzo cha mateso ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, ninakuomba kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila chanzo cha mateso ya familia yangu kiangamie leo, kianguke leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo najitoa, najiweka mbali na mizimu yote na miungu yote ya ukoo kwa damu ya Yesu. Mimi sio kafara ya familia, nakataa, nakataa. Mimi sio kafara ya familia ama ukoo, nakataa leo kwa damu ya Yesu. Watoto wangu sio kafara ya familia ama ukoo, ninawatoa, ninawatenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa leo, nakataa. Hebu kila mmoja aombe sasa. Kataa kabisa, wewe sio kafara ya ukoo wala watoto wako. Hebu watenge sasa, watenge na kifo na magonjwa na kifafa na uchizi, watenge kabisa. Kataa kwamba wanangu sio kafara, mwanangu wa kwanza sio kafara. Nakataa kabisa, hatoguswa, hatochanganyikiwa, hatokufa. Kataa kabisa, mwanangu sio kafara, wewe sio sadaka. Jitoe sasa, jitoe.
Korabasata kababa yatokosata kapa ratokosata kapa he kamana masota raba ratokosapa katika jina la Yesu Kristo. Tuna ulimwengu wa roho sasa. Korabasapa imeandikwa ratokosapa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kotabasapa katika jina la Yesu Kristo. Leo tunajitenga, tunakataa. Wewe sio kafara, kataa kabisa. Mimi sio kafara ya mjomba, sio kafara ya bibi wala babu, nakataa kabisa, nakataa kuwa kafara leo, nakataa kabisa. Anza kujitoa, wewe sio sadaka yao. Anza kujitoa, anza kujitoa. Ukitoka unafilisika, ukitoka unaaibika, ukitoka unakuwa salama. Anza kutoka, toa nafsi yako, toa akili yako, toa miguu yako, toa huduma yako, mikono yako. Mimi sio kafara. Itoe nafsi yako sasa, itenge nafsi, iambie kabisa, mimi sio kafara, nafsi yangu sio kafara ya ukoo, sio kafara. Nakataa kabisa, mimi huwezi kunitumia. Kataa kutumiwa, kataa kutumika, kataa kutumika, kataa kutumiwa na mwingine, kataa. Omba kabisa. Ratokosakapa rikosatakapa ratokosakapa hii kama na maso rikosatakapa. Kataa kutumiwa uchuzaba, kataa kutumiwa usiku ratokosapa kwenye kazi ya mtu ama ofisi ya mtu ama biashara ya mtu, kataa kutumika, ama kwenye huduma ya mtu, kataa kutumika ratokosapa, kataa kabisa, jitenge koraba yotoraba, kataa kabisa yatoraba. Mimi sio kafara ya familia, kataa. Mimi sio kafara ya ukoo, kataa. Mimi sio kafara, wala mwanangu sio kafara, kataa kabisa, kataa, kataa kabisa, jitenge, tenga wanao, wataje majina yao ratokosaba, kataa kabisa. Iambie mizimu ya kwenu, waambie mababu, mabibi, mashangazi, wajomba, baba wadogo, mfuate mjomba huyo ratokosaba, kataa kabisa ratoraba. Mwanangu hamtamchukua, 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 hamtamchukua. Mzaliwa wa kwanza hamtamchukua, nakataa. Mzaliwa wa pili hamtamchukua. Tunakataa leo, tunapingana, tunakataa, tunashindana, tunakataa, hamtachukua. Ratokosaba ratokosakaba hii kama nama ratokosaba, hautochukua ratokosaba, hautochukua ratokosaba katoraba ratokosaba kataraba ratokosaba. Kataa kabisa, kataa kabisa. Mama, kama uko mahali hapa unaomba, unashika tumbo lako, uzao wako sio kafara. Ombea uzao wa tumbo lako ratokosaba, uzao wako sio kafara, hata mme wako sio kafara hiyo ratokosaba. Omba kabisa, kataa. Hebu kila mmoja aombe serious. Ratokosaba, ratokosaba, kataa ratokosakaba, kataa yatoraba koraba hii kama mama, nakataa ratokosaba, uzao wa tumbo lako sio kafara ratokosaba. Hebu jitoe sasa. Kuna mtu anakuachia ratokosaba, anakuachia, unakimbia. Naona mtu mmoja anakimbia ratokosaba, alikuwa ndani ya duka anakimbia ratokosaba, anakimbia huyo, kimbia sasa, ondoka ratokosaba, ondoka ratokosaba, katika jina la Yesu Kristo ratokosaba. Toa nafsi yako, toa ufahamu wako ratokosaba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ratokosakapa ekamana masakapa ratokosaba ratokosaba, vunja kabisa ratokosaba. Wewe sio kafara ya ukoo, hapana bana, wewe sio kafara, wewe sio sadaka yao ratokosaba. Lazima uinuke ratokosaba, lazima uinuke, lazima ujenge, uwe na maisha mazuri, lazima uinuke ratokosaba. Kataa kabisa ratokosaba, vunja, bamiza, haribu ratokosaba korabasakaba katika jina la Yesu Kristo ratokosaba. Roho Baba koraboka yama, Roho Mtakatifu wa Baba kushaka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Korabasata ratokosakaba hikamana masotaba ratokosakaba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho Baba, Roho mwema, Roho mwema, Roho kweli korabasata kapa hikamana masota raba rikosata kapa rikosata kapa. Kata kabisa. Mzali wangu wa kwanza hawezi kuwa kafara, hawezi kuwa kafara, hawezi kutolewa, lazima asome, lazima afike mbali. Rokosakapa, uzao wa tumbo lako ratokosaba, sio kafara ya ukoo. Kata kabisa, kata kabisa, kata, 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 kata. Rikosata kapa yatokosakapa rikosata kapa yatokosakapa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rako yakapa hii kama nama hii kama na masota ratokosapa. Kuna mtu anaachiwa nafsi yake ratokosapa hii kama na masora rikosakapa katika jina la Yesu Kristo ratokosapa hii kama na masora rikosapa kwa damu yenye nguvu na uweza ratokosapa. Nafsi yako sio kafara ratokosapa, akili yako sio kafara ratokosapa, tumbo la uzazi sio kafara Ratokosaba, jitenge, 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 ratokosaba, jitenge kabisa, ratokosaba, muda wako umefika kufanikiwa, ratokosaba, katika jina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Reko sata kapa, reko sata kapa, rato kosaka kapa, katika jina Yesu Kristo, rato kosapa, na ingia ulimwengu wa roho, kila kafara nazivunja, kafara ya mbuzi ya binadamu tunazivunjia mbali, rato kosapa, katika jina Yesu Kristo. Mwanangu unatoka leo unakimbia mbio, rato kosapa, wewe sio kafara ya ukoo, riko sakapa, wewe sio kafara ya ukoo, sio kafara ya kaka yako akuachie, ba mdogo, kaka, dada ya kushikilia, bibi, babu, mizimu ya ukoo, wewe sio kafara yao. Kataa korabasakapa, kataa, vunja kabisa, rato kosaba, katika jina Yesu Kristo, rato kosakapa, katika jina lenye nguvu na uweza, rato kosaba, kwa damu ya mwana-kondoo, rato rako yata riko sakapa, rato kosaba, katika jina Yesu Kristo, huwezi kunitoa, rato kosaba, kataa, mwambie huwezi kunitoa mimi, siwezi kutoka, rato kosaba, mimi sio kafara, huwezi kunitoa kafara, rato kosaba, lazima leo achia nafsi yangu, achia akili yangu, rato kosaba, watangazie, rato kosaba, katika jina Yesu Kristo, wanakuachia usiku wa leo, rato kosaba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, rato kosaba, kama na masoko yawa kama ndamana rikasata kapa rikosata kapa. Amen. Naomba kila mtu ashike kichwa chake. Sema, Roho Mtakatifu, nakuomba amsha ufahamu wangu kokote ambako ninatumiwa, akili yangu inatumiwa, ufahamu wangu unatumiwa bila mimi kujua. Roho Mtakatifu, nakuomba leo, kifungo ambacho kimefunga ufahamu wangu leo kipasuke, leo kiniachie kwa damu ya Yesu. Kila kifungo, kila gereza lililofunga ufahamu wangu kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, ufahamu wangu, akili yangu naitoa ndani ya kifungo, ndani ya gereza, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Ninavunja kila madhabahu ya kishetani iliyokamata ufahamu wangu kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Mtu yoyote kwenye ukoo wetu ama familia yetu aliyefunga ufahamu wangu leo uachilie. Mtu yoyote, hawe rafiki yangu wa karibu ama jirani yangu ama ndugu yangu, aliyefunga ufahamu wangu ili sijitambue, leo aliachilie kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Achia ufahamu wangu, achia akili, akili ya biashara, akili ya maisha, achia kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Kila uchawi uliofunga ufahamu wangu kwa damu Yesu ninaharibu kila uchawi kwa damu Yesu. Kila madhabahu iliyohusika kufunga ufahamu wangu, akili yangu, naivunja hiyo madhabahu, naipasua, naiharibu kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Naivunja na kafara zake nazivunja kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Ewe kuzimu, achia ufahamu wangu, achia akili, niache niamke, niache niamke, niache niamke, niache nifanikiwe kwa damu Yesu. Shika tu hivyo hivyo. Korabasata kolabakama. Yes. Yes. Ufahamu ukifunguka kuna kitu kitapasuka ulimwengu wa roho. Yes, sadaka inayotembea isijitambue. Sadaka ya ukoo, sadaka ya mjomba, ya baba mdogo, sadaka ya ndugu, sadaka iliyotolewa wakati inatembea. Mungu anaambia uganga wa kwenu unakutegemea wewe, ndio maana unateseka sana.
Ile madhabahu ya kwenu inakutesa wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakwenda katika ulimwengu wa roho. Roho wa Bwana yu ndani yangu. Bwana amenipaka mafuta niwafungue waliofungwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kupitia wewe wanao wanafunguliwa wote, mume wako anafunguliwa na ndugu zako wanafunguliwa pale waliko. Naona wamelazwa, akili zimefungwa, maisha yamefungwa katika jina la Yesu. Ninaachia nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Ninapasua pasua na kuharibu mamlaka za giza, nazipasua ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kifungo kilichofungwa na mtu yeyote anayetumia nyota yako, aliyefunga nafsi yako, wamekufunga usijitambue, wamekufunga, wamekuloga usijitambue. Ninakuamsha, naiamsha nafsi yako, naamsha akili yako, naiamsha nyota yako katika jina la Yesu. Ninavunja na kuangamiza korabosha kapa. Naona kuna kamba zinakatika kwenye utosi wako, na kipasua chungu hicho katika jina la Yesu. Ninakufungua mwanangu leo, naifungua nafsi yako, naifungua miguu yako, nafungua mikono yako, kibali chako mbele za watu ninakifungua jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu yote anayekutumia ama amemfunga mume wako ama watoto, kuna mtu anaachiliwa, anaachiliwa. Asante Yesu. Kuna mzigo mkubwa unaondolewa kwako. Kuna mzigo mkubwa umetembea nao miaka mingi, huyu hapo. Asante Yesu. Kuna mzigo mkubwa ulibebeshwa, walikuona tangu unazaliwa. Yato rabakama. Yes, anafunguliwa huyo, anafunguliwa huyo, anafunguliwa. Kuna kifungo tangu utotoni kinakuachilia mapepo, mizimu, miungu ya ukoo. Kwenye mgongo wako kuna kitu kinatembea na kiona. Mungu anakiondoa, anaondoa kwenye mgongo, kwenye mgongo wako, kora, kwenye mabega hapo, katika jina la Yesu Kristo ondoka. Muda wa kumtesa umeisha, muda wa kumfunga huyu mama umeisha, muda wa kumfunga huyu baba umeisha. Nafungua ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo, na kutenga na miungu yote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Yes. Asante Yesu. Asante Yahweh. Asante Jehova. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Nazuia kafara kwenye familia yako. Waliopanga itokee kifo ili watoe kafara, na kizuia ulimwengu wa roho. Imeandikwa, mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mabaya yote yaliyopangwa yatokee kwenye nyumba yako ama kwa ndugu zako, yale mabaya na yavunjilia mbali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Mwanangu amka. Amka na kufuata. Amka. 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 Ulipolazwa, amka, amka. Naiamsha biashara yako. Naamsha utajiri wako. Naamsha mafanikio yako. Naamsha, ndio, amka, nimekufuata mimi. Nakufuata kwenye nyumba hiyo, kwenye mashamba. Nakufuata mwanangu, amka. Nimekufuata, Mungu amenituma nikufuate. Yes, nakufuata mwanangu, amka. Amka, amka, amka. Amka, muda kukaa kwenye mateso umeisha. Amka ukafanikiwe sasa.
Amka ukajenge nyumba, amka ukafanye biashara, amka na mume wako, amka na huduma yako, amka na utajiri wako, amka na ushujaa wako, amka na kuamsha. Naamsha nafsi yako, naiamsha nafsi yako, naiamsha akili yako, na vunja vunja na angamiza aliyekaa kwenye kichwa chako, akiachie na kuamsha, na kuamsha. Hii sauti ipenye kwenye moyo wako, hii sauti ipenye kwenye nafsi yako, hii sauti ipenye kwenye kila madhabahu ilikufunga. Amka mwanangu, na kutoa nyumbani kwenu roho ya kuishia njiani, roho ya kucheleweshwa. Korabasakapa, katika jina la Yesu Kristo, naifungua miguu yako, nafungua miguu yako mwanangu, nenda sasa, amka. Hizo kamba kwenye miguu yako nazikata mara saba katika jina la Yesu Kristo. Naifungua miguu yako, nafungua hatua zako katika jina la Yesu Kristo. Nafungua kimvuli chako pale ambako wamezika, wamefunga kimvuli chako, na kifuata kimvuli, na kifuata kimvuli chako korabasakapa, na kiendea ulimwengu wa roho korabasakapa, natuma moto, natuma moto, navunja na angamiza mamlaka za giza korabasakapa, nguvu ya uchawi na uganga na iangamiza ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nafungua kimvuli chako, naona kimvuli cha mtu. Yes, nakifungua kimvuli chako, nakifungua kimvuli chako, kimvuli cha mtoto wako kilichukuliwa na kifungua, cha mume wako, cha watoto wako, cha ndugu zako, katika jina la Yesu Kristo. Korabasakapa, nafungua kimvuli hicho cha mtu ratokosapa. Naona mganga anakuachia, naona mganga anakuachia, naona mganga anakuachia, naona mamdogo anakuachia, naona mjomba anakuachia, ndugu wa ukoo wa ovu anakuachia, roho za uganga zinakuachia, roho za uchawi zinakuachia, mabibi wanakuachia, mashangazi wanakuachia, wanakuachia. Kimbia korabasakapa, na kuokoa hii sauti, na kuokoa hii sauti, na kuokoa katika jina la Yesu Kristo. Kimbia korabasakapa korabakama, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kimbia. Natangaza uzima kuanzia leo. Leo wote ndoto ya ushindi. Kabla mwezi wa saba hujaisha, Bwana akufanyie jambo kubwa la baraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna akili ya mtu imefunguka. Kuna mtu ameamka. Kafara imeharibika. Waliandaa kutoa kafara imeharibika. Tunamshukuru Bwana. Na watu waseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Naomba ukae kwenye sehemu yako. Oh, ndoraba himo indolabaku shandorabaki.
Kupata mahubiri yetu mengine, tembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, Twitter na YouTube channel yetu ya Apostle Paul Joshua TV. Kwa maombi na ushauri, wasiliana nasi kwa simu namba 0762231122 au
0683678849.
Kanisa lipo Mbezi Malamba Mawili, barabara ya Kinyerezi, kituo njia panda. Karibuni sana nyote, mnakaribishwa.